Safari yenu tuzungumzie.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wamefika salama salimini kambini na leo tunaweza kuanza safari yetu kuelekea South Africa kwa mechi hizo tatu. Kwa wachezaji wote mpaka sasa wapo salama salimini na wapo vizuri.
Bwana Bakari, ulisema kwamba ukiondoka Yanga mpaka ufukuzwe, hatimaye umethibitisha.
Hamna, najua bado kwamba mashabiki, viongozi wana imani na mimi na mimi mchezaji wao, mimi mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kwamba riski bado ipo. Kwa hiyo mimi nafuata sehemu ambayo kwenye riski basi Mwenyezi Mungu alitupangia sehemu hapo kwa kufanya kazi.
Kama captain, umejisikiaje mara baada ya kuona unacheza kiwanja kimoja na Chama, Dube?
Sio mimi peke yangu tu, wachezaji wote wa Tanzania wanapenda sana kucheza na watu kama hao ambao wenye quality nzuri ya kucheza na majina makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa faraja sana kuweza kuungana na wachezaji. Tunaombea tu kwamba wakope kwenye timu mapema, mapema zaidi iwezekanavyo na tuweze kupeleka gurudumu linapokwenda kwa msimu huu.
Unajivunia nini hasa kama mchezaji na ni captain wa timu? Timu imekuwa na combination ambayo ina wachezaji top players kama kina Aziz Ki, kina Maxi, kina Dube. Kwako inakupa furaha kiasi gani?
Ni furaha kiasi kubwa sana kwangu mimi, la ni maana nakwambia kwamba narudia tena kwamba tuwaombee Mwenyezi Mungu waliokuja wote wageni waweze kukopi katika mfumo wetu na katika timu yetu. Tumewakaribisha vizuri wachezaji wageni na imani kwamba msimu wa 2024 2025 utakuwa mzuri kwa Yanga.
Bakari, baada ya kusikia mnaenda kucheza mechi na Augsburg ya German, nyie kwenu kama wachezaji mmepokea vipi?
Tumepokea vizuri, maana hiyo ni tunaweza timu ambayo ni top level sema kwamba timu ambayo ni timu kubwa na timu ambayo ni ya shiriki ligi ya kuu Ujerumani. Kwa hiyo sisi kwetu sisi inatupa furaha na kutupa challenge kuona timu yetu inakwenda wapi katika msimu wa 2024 2025, na faraja ni kwetu kucheza timu kama hiyo, sababu huwezi kupata timu kama hiyo hivi hivi, lakini sisi imekuwa fursa na imekuwa changamoto kwetu ni kuweza kushindana nao Augsburg, na wajue kabisa kwamba Tanzania timu zipo.
Ratiba ya Ngao ya Jamii imetoka Bakari, tumeona mpo na Simba. Tuambie kwanza ugumu ambao mtakwenda kukutana nao kama wachezaji, kwa sababu tumeona sajili za timu zote mbili ni nzuri.
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu maana hiyo tunakutana wenyewe kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi ni ngumu, huwezi kubeza kikosi cha mwenzako wala huwezi kusema kikosi chako ni bora. Dakika 90 ndo zinaamua mpira ikiwa uwanjani. Kwa hiyo tuomba sisi tujipanga vizuri kuweza kuwakabili katika hiyo nusu finali ya Ngao ya Jamii.
Shukrani sana Bakari.
Asante sana.